Jiji umetamatika mara baada ya Simba kupata ushindi wa goli 6-0 na man of the match ameondoka ni Kibu Dennis Prosper ambaye ametoa assist 2 na ameshinda goli 2. Hapa nipo na KEVOO, yeye ni shabiki nguli kabisa wa Yanga Sports Club, na hapa anaenda kutueleza kwa namna moja au nyingine yeye kama mpinzani wa Simba ameonaje mchezo. Bwana KEVOO, habari za wewe?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Salama kabisa, uko poa?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Mbona umenyongea, tatizo nini?
Kawaida kawaida kawaida, wameshinda, kwa hiyo sasa nishangilie ushindi wao shehe. Wameshinda na obvious lazima niwe down kidogo.
Goli 6 ambazo hata nyie awali mshawahi kushinda. Kwa hiyo kwa hadi muda huu tunasema kwamba Young African na Simba tayari wameshindana kwa magoli mengi ya kufunga. Swala hili kwako imekuwaje leo?
Na ndio maana mimi sioni kama ni kitu cha ajabu kwa sababu kushinda sita ni vitu vya kawaida kwenye ligi kuu ya NBC. Yanga tumeshashinda muda mrefu kweli kweli. This time tuli drop kidogo, lakini tumerudi tena kwenye makali yetu. Wao na wao kushinda sita kawaida.
Kibu Dennis Prosper leo amekuwa man of the match, ameshinda goli 2 bao 2. Pengine kama TFF wakitoa tamko kwamba game irudiwe, pengine muone kwamba mtaanza kuona mechi ngumu.
Sidhani kama tunaweza tukawa na mechi ngumu kwa sababu gani? Sayansi ya mpira ni tofauti. Beki wanaomkaba mchezaji A wa Simba ni tofauti na beki ambao ataenda kukabwa na mabeki wa Yanga. Kwa hiyo jua kutofautisha levels na standard. Ndio maana hatusifii mpaka mwisho, tunasema umeshinda dhidi ya nani? Ndio maana ukishinda dhidi ya Dar City hata goli 10 unaonekana kawaida, lakini ukimfunga Azam goli 2 unaonekana umefanya vizuri. Kwa hiyo levels wanaweza kuwa na wamepata magoli 6 dhidi ya Dodoma Jiji, je, wanaweza kupata hayo mawili matatu dhidi ya Yanga Afrika? That's debate inabaki hapo hapo. Wao kushinda goli nyingi haishtui kwamba kusema tu kwamba mimi ni waogope. Of course sisi ndio tumesimamia msimamo mpaka dakika ya mwisho kwamba tutaleta timu uwanjani, na uliiona timu imekuja uwanjani mpaka line up. Kwa hiyo usiseme kwamba sijui tutawaogopa. Wao ndio wametuogopa, na kama wana imani wanaona kabisa timu yao ipo, kwa nini wagomee warm up ya dakika 20 dakika 30 kuja kucheza dhidi ya Yanga? Kwa hiyo hilo ni jibu tu tosha kwamba hatuwaogopi, wao wenyewe ndio wanatuogopa sisi.
Kiwango cha Elie MPANZU kila siku kimeonekana kuwa kinazidi. Wewe kama shabiki wa Africans unaonaje kiwango cha Elie MPANZU?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye kwenye ligi yetu wapo wachezaji wa namna ile.
Anaja majungu. Wewe unasemaje?
Sasa Alidi, ukirudi Instagram utakuta kuna posti nimekutaja.
Umenitaji?
Tutataka majibu kama Watanzania.
Nimeiona.
Kama umeiona tutataka majibu.
Natafuta majibu tu ya kujibu.
Basi kama anataka majibu.
Anasemaje kuhusu Mpanzu?
Anasema eti ana kiwango cha kawaida Mpanzu kama wachezaji wengine.
Kaka. Wewe mpira unajua, acha majungu.
Sasa Alidi lazima aseme hivyo kwa sababu hana beki wa kumkaba Mpanzu. Lakini mimi mtu mwenye timu kama Yanga siwezi nikamwogopa Mpanzu. Wewe mimi nina Baka, nina Jobu, nina Mwamnyeto. Sasa naanza vipi mimi kumwogopa huyo Elie Mpanzu? Sio tu mzuri, mzuri anakabwa na nani? Dodoma Jiji hata sisi tumewafunga 4. Wanasubiri tena tuje kuwafunga. Kwa hiyo usisifie sifie tu. Usifie anacheza na kina nani?
Jean Charles Ahoua tayari ni top scorer wa ligi kwa sasa. Pengine bado nafasi kwa wachezaji wa Young Africans bado anaiona kuja kunyang'anya nafasi ambayo Jean Charles Ahoua amechukua kwa leo.
Ligi ni marathon, michezo bado ipo. Huyo tu nani huyo Steven Desse Mukwala ameibuka mechi 3 tu. Ashaanza kukimbizana na watu juu kwenye kiatu. Huyo Jincheza wako ni kama alistop kidogo. Bado ni mapema sana. Kuna nyakati ambazo Elvis Rupia alikuwa ameshajitenga na wenzie, lakini sasa hivi unaona ni kama amestack. Unaweza kupata 12, 13, 14, akaibuka mwingine hat-trick mechi moja, mechi nyingine akafunga mawili, tayari unabadilisha upepo. Kwa hiyo bado ni mapema kusema kwamba eti atakuwa top score. Mimi na imani hata mtu mwenye goli 5 sasa hizi kwa mechi ambazo zimebaki anaweza akawa top score.
Ingizo la Ateba unalionaje kwa kuwa tangu mechi iliyopita na leo ameonekana bado hayupo katika wakati mzuri wa kuweza kusaidia timu yake kuweza kuchukua magoli?
Sio hayupo kwenye wakati mzuri, ndio anavyocheza yule striker bounce.
Yaani huo ndio halisia yake.
Yaani ule ndio uhalisia wa striker bounce.
Ache vo bwana, ache mambo.
Sasa yeye striker muda wote yuko gym kuliko kwenye kiwanja cha mazoezi. Yule ni teka bouncer, siwezi kumsifia kwa chochote. Ana maajabu, hata magoli mwenyewe ukiyatoa ya penalty unajua anabakiwa na magoli mangapi. Kwa hiyo jua kutofautisha unapoongelea goal score wakubwa wakubwa kama kina Clement, kina Dube, kina Seleman Bwezi, kina Jonathan Sowah, jua kuwatofautisha na mabouncer.
Neno moja kwa wapenzi wa Simba na wenye timu yao.
Sasa mimi nawaambia nini? Walete timu uwanjani tucheze kwenye FA. Walete timu kwenye FA uwanjani Wacheze kama wataleta kwenye FA wakitukimbia sawa, lakini the only option iliyobaki ya kutana na hawa vigagula wa Mo Dewji ni kwenye FA, kila siku nawaambia. Kwa hiyo kama walikuwa wanajua kabisa wana timu nzuri kama hiyo iliyoshinda goli 6, kwa nini hawajaleta timu uwanjani? Just warm up ya lisali moja tu watu hawajaleta timu, alafu watu wanakuambia wana timu nzuri, wanashinda 6 dhidi ya Dodoma Jiji, wanaweza kushinda 6 dhidi ya Yanga Afrika, wanaweza kushinda 6 dhidi ya Azam FC, kitu ambacho obvious hawawezi. Kwa hiyo tamba pande zako, pande zetu hautambi. Kwa hiyo hawa wanatamba pande zao, pande zetu hawatambi. Kama unavyoona wameoga, lakini mjini hawajaenda, wameshinda. Yaani leo wangeweza kushinda hata goli 100, lakini msimamo uko pale pale.
Kinara ni
Kwa hiyo ile kuna kuoga na mjini uendi, na unaweza usioge na mjini ukaenda, unashinda goli 1 ukiwa umerelax, uko pale pale juu kwenye msimamo. Kwa hiyo hawa wamekuja kukumbuka shuka wakati pamekucha. Wakati sisi Young Africans wametuacha kwenye alama nyingi, sijui 2 sijui 3, ndio wakati ambao walipaswa kuendeleza huu ushindi wa 6-7 6-7, lakini mwisho wa siku sasa hizi hata ukishinda kwenye mechi moja goli 20, Young Africans tukishinda goli 1 tayari bado tunabaki juu. Kwa hiyo hawa wamekuja kukumbuka shuka wakati tayari pameshapambazuka. Kwenye mechi ambazo zimebaki, sio ni mechi hata moja ambayo Young Africans anaangusha alama. Sasa hawa hata wakiendelea kushinda, otherwise labda wamtafute clean sheet score, wamtafute top score, watafute na wachezaji wengine, lakini hapa wamekumbuka shuka wakati kumekucha. As we speak sasa hizi Young Africans tuko juu kwenye msimamo. Kwa hiyo whatever, point moja ishachukua, sio point moja. Na wakumbusha hawa madunduka, kuna nyakati ambazo Yanga sisi tuliwapita magoli na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo alama moja kama ukiiona ndogo itafute kama utaipata, kwa sababu hiyo alama moja wanaitafuta dhidi ya wapuuzi wengine. Yanga tena hatupo. Sasa hiyo alama moja wataipatia wapi? Na sisi hatuangushi alama. Mechi ambayo kidogo tulidhani tunaweza tukatoa hata draw au tukapoteza ni mechi ambayo tumecheza ya mwisho kwenye ligi hapa, dhidi ya wale nani, Pamba Mwanza.
Bado mna Azam, mna Tabora ambao aliwa bana mbavu.
Kwa akili yako msimu huu uishe Azam sijamdungunyua. Ashanifunga mechi ya kwanza. Mechi ya pili nadhani ni rahisi hivyo Young Africans kukubali tumefunga. Azam yenyewe ile ametolewa mpaka na wana nini? Wanakoma kumwanya wale Mbeya City kwenye FA. Hakuna timu ya kutufunga shehe. Kama walikuwa wanaweza timu ya kutufunga. Hawana timu ya kutufunga, ndio maana walitukimbia shehe.
Sasa tukushukuru muda wako.
Shukrani sana.